Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou pamoja na Harmonize. Bwana, hawa watu wanazidi kutuonesha kabisa kwamba bwana hawako pamoja kimahusiano tena. Alianza Harmonize kukanusha kwamba bwana Dabijou sio mwanamke wake. Akaja Dabijou pia akaweza kuruhusu mashabiki waweze kumuuliza kichochote kile, na yeye bwana atawajibu kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule kuna kitu kinaitwa Ask Me a Question. Watu wengi sana aga wanapenda kuwaruhusu mashabiki waweze kumuuliza star kichochote kile, alafu star anakuwa anawajibu moja kwa moja. So kuna shabiki baada ya kuona ameweza Dabijou kutoa hiyo fursa kwa mashabiki, kuna shabiki akamfuata na kumwambia kwamba je, vipi we pamoja na Harmonize mko katika mahusiano? Harmonize ni soulmate wako? Lakini Dabijou alikataa na kusema kwamba no, kwamba bwana sio kweli, hawapo katika mahusiano yeye pamoja na Harmonize. Kwa wote wakawa wamekanushana. Sasa hivi ameenda mbali zaidi. Mara ya kwanza kabisa kipindi Mange Kimambi anatoa hii taarifa kwamba bwana kuna mrembo ambaye anaitwa Dabijou ameweza kuonekana na Harmonize sehemu fulani wakielekea katika hoteli moja kupumzika nyakati za usiku. Watu walianza kumfollow yule mrembo, ikiwemo mimi nilimfollow pia, na nikakuta Harmonize kule ndo star pekee wa Tanzania ambaye kamfollow yule mrembo, na watu wengi sana wakaamini kwamba kile kitu ambacho amekisema Mange Kimambi ni cha kweli, kwa sababu huyu mrembo Harmonize kamfollow, na watu wengi walikuwa hawamfahamu kwa sababu ni mrembo wa huko Rwanda. Sasa baadaye watu wakaanza kumfollow na nini, Harmonize pia akawa miongoni mwa watu ambao wako pale. Lakini kwa sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya huyu mrembo Dabijou, ukasearch pale, ukaangalia pale, ukamtafuta Harmonize, utakuta pia Harmonize kashamwunfollow, lakini pia huyu mrembo pia na yeye kamwunfollow Harmonize, kwa wote wamejiunfollow. Maana yake penzi limefika kikomo, hawako tena pamoja. Wameji unfollow, kila mmoja sasa hivi anafuata maisha yake. Kila mmoja sasa hivi anafuata maisha yake. So Harmonize inavyoonekana ni kwamba labda baada ya kuona kwamba hii issue bwana imekuwa ni kubwa, watu wengi sana sasa hivi wanaizungumzia, akaamua kumpiga chini mwanadada. Mwanadada naye akaona sio issue, naye akampiga chini Harmonize. Sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake. Sasa hivi kila mmoja yupo na maisha yake. Wengi wanasema kwamba Harmonize alimfuata huyu mrembo kutokana na shape alilonalo huyu mrembo. Kutokana na shape alilonalo huyu mrembo, Harmonize akadata nalo. Na kweli ukiangalia ni mrembo kweli kweli. Na kweli ukiangalia ni mrembo kweli kweli. Mrembo anavutia mno. Ukiangalia shape lake ni la hatari sana. Mrembo haswa ukisikia warembo, basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shape kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shape mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shape mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaja yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa silicone basi Lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kwelikweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kwelikweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kwelikweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kwelikweli. Yuko mahala pake, kapendeza kwelikweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika mwonekano mzuri, ndo huyu hapo katika mwonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo Dabijou. Noma sana. Noma noma sana. Mrembo kweli kweli, katika mwonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.